Kwa wale wadau wa mitandaoni, of course wale ambao wanapenda kuperuzi, kuchati kwa muda mwingi, basi mtandao wa Vodacom Tanzania, hiyo ndio habari ya mjini, kwa sababu Vodacom wanakupa nguvu ya kuweza kuperuzi ndani ya siku 30 kupitia kasi internet. Bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, ukipiga hapo chagua kasi internet, au unaweza ukaingia kwenye website ya vodacomtanzania.co.tz. Ukiingia hapo utakutana na hiyo Vodacom kasi internet. Langu jina ni Godfrey Mgala. Bosi ni aje?
Shwari bwana, vipi hali?
Fresh kabisa. Hiki kilinge chako kinaitwaje hapa?
Hiki kituo kinaitwa ITV.
Ah, ITV eh? Wewe hapo unahusika na mishe gani?
Mimi ni dereva bajaji.
Ah, dereva bajaji. Dereva bajaji huwa tumezoea wanakuwa na namna ya simu ili kuwasiliana na wateja wake mara kwa mara. Wewe simu yako ni unatumia line gani ili usikosekane hewani kutokana na matatizo ya network?
Mimi natumia mtandao wa Vodacom.
Vodacom.
Mimi kinachonivutia ni upatikanaji urahisi. Kwa mfano ukiwa safarini kwamba inakuwa haipotezi network, inakuwa inapatikana mara kwa mara hata ukiwa kijijini.
Mzee, nimeona hapo umeshika simu yako hiyo.
Yes.
Kitu fulani hivi. Wewe unatumia line gani mzee?
Tumia line ya Vodacom.
Vodacom.
Yeah.
Ni unadhani kitu gani cha kipekee kutoka Vodacom kinachokufanya usiache kutumia huo mtandao kwa muda huu?
Upatikanaji wake na ni kwamba umeenea katika maeneo mengi. Ndugu zangu walioko mikoani, tumia kuwasiliana nao. Yeah, ni hivyo.
Bwana, mimi nakupa vocha hii hapa. Daspayuni ujiunge vizuri kesho. Hebu ongea neno moja kwa Vodacom.
Vodacom iko juu.
Iko juu.
Yeah.
Salamu yetu tunasemaje Vodacom? Yajayo?
Yeah, nafurahisha.
Kule kijijini kule kuna watu hawaelewi Kiswahili, wewe waambie kwa Kiruga. Na Wachaga wote naombeni mtumie mtandao wa Vodacom. Twende kazi.
Haya, washaka wote tumieni mtandao wa Vodacom.
Sister, mambo vipi?
Poa.
Naona upo kazini kama kawa.
Yaani kama kawaida.
Hii bakuli mili sahani moja ya maugali ya shilingi ngapi?
Tunauza bukujelo moja 500 na dagaa.
Bukujero na nini? Dagaa wepi wa Kigoma au wale wa Kauzu?
Baharini palawe wanaita palawe.
Au sio?
Watu wa Tanga wenyewe.
Mara nyingi sana tumezoea tukikuta watu kama nyie akina mama antilie, kuna watu wanapiga, bwana niletee msosi fulani. Wewe simu yako iko wapi? Mbona sioni?
Simu ninayo.
Unayo eh?
Tena mambo ya mapishi yanaweza ikaingia kwenye uji haya.
Na unatumia line gani?
Mie Voda.
Sasa tuambie siri moja, kwa nini unaupenda zaidi mtandao wa Vodacom kwenye hizo line zako?
Kwa sababu watu ambao nawasiliana nao wote wako Vodacom.
Wewe mara nyingi huwa uko Facebook au kwenye mitandao ya kijamii?
Kwenye mitandao ya kijamii. Na Facebook moja moja na
Unaingia, kwa hiyo unatumia smartphone.
yeah.
Sasa kuna mchongo mmoja kutoka Vodacom unaitwa Kasi Internet. Ulishawahi kusikia hicho kitu?
Nimesikia sikia, si unajua tena.
Sasa Kasi Internet hiyo ni huduma ambayo kwa wewe kama ukijiunga nayo utapata GB 30 kwa shilingi 50,000. Yaani hiyo GB hizo unatumia ndani ya siku 30. Unadhani GB 30 unaweza kumaliza ndani ya siku 30?
Naweza kamaliza.
Au sio? Sasa hiyo utabonyeza simu yako hapo, utabonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli. Utachagua Kasi Internet, unakutana na hiyo huduma. Hiyo huduma ni nzuri kwa sababu itakufanya vitu vyako vyote viende poa kuhusiana na mambo ya mtandao. Je, Vodacom wamekupendezesha au hawajakupendezesha?
Imenipendezesha kwa kweli, nimewapenda.
Umewapenda Vodacom kwa hiyo huduma eh?
Vibaya mno. Sana.
Mzee ni aje?
Barida mzee, nakuaje?
Naona mzee mikato ile ile ya kibodaboda hivi.
Si unajua tena ndo kazi yetu
Kwa siku unakula vichwa vingapi hapa?
bwana, vichwa vingi sana, tunafanya kazi, tunashukuru Mungu anatuwezesha kwa uwezo wake.
Changamoto gani unaipata kupitia kazi yako hii?
Changamoto nyingi sana barabarani, unajua unaweza ukachomekewa, ukadharaulika kwa sababu unaendesha bodaboda.
Au sio?
Lakini kazi kama kazi nyingine. Yeah.
Mara nyingi hii kazi lazima uwe na simu. Wewe simu yako iko wapi? Naona umevaa phone tu.
Simu yangu nayotumia mimi hapa mzee baba.
Au sio? Ya kibabe sana hiyo.
Ya kibabe sana na yani muda wote saa yote ukinicheke wanu unanipata mzee.
Unatumia mtandao gani unaokupa nguvu upatikane muda wote?
Mimi natumia Vodacom.
Vodacom.
Ya, unanipa nguvu, natumia muda wote bando lisiokata mzee baba.
Au sio? Kifurushi gani hicho unapiga?
Kifurushi nachotumia mimi ni cha UN.
Ah, yuni ile. Ile unaipiga sana ile mzee.
Uni ya. Napiga sana na yani inanipa mimi raha kwa sababu napopata dakika kibao mitandao yote napata dakika pia za Voda, kwa hiyo nakuwa niko
Toa neno moja kwanza kwa Vodacom ambao unahisi yule wanastahili kuambiwa.
yani Vodacom ni zaidi ya mitandao.
Au sio?
Vodacom ni zaidi ya mitandao ya.
Bwana sister ni aje?
Safi.
Naona umedamchi sana.
Asante.
Unafanya biashara gani hapo?
Nauza matunda.
Matunda eh? Shilingi ngapi unaanzia?
200, 250, 500 kama hivyo.
Okay, faida kubwa ya matunda mwilini ni nini?
Tuongeza afya, damu, yaani nategemea matunda yenyewe.
Au sio? Wewe unauza matunda gani?
Ndizi.
Mara nyingi ukiwa unauza matunda haya huwa unatumia mawasiliano gani kupelekea wateja wako?
Natembeza kwenye beseni.
Kwenye beseni eh?
Eh.
Huwa unaombwa namba sana labda unapofanya kazi yako ili watu wakupigie wakati waletee matunda.
Ndio.
Mara nyingi huwa unawapa namba gani?
Voda.
Haya, Vodacom.
Yeah.
Umeanza kutumia Vodacom toka lini?
Juzi.
Umenunua line yako juzi?
Eh.
Ah, hongera sana kwa kuingia kwenye familia kubwa. Hebu shika kwanza vocha hii.
Asante.
Kwa sababu umejiunga Vodacom, lazima hiyo tukupe.
Asante.
Vodacom kuna huduma inaitwa Wekesha, unaweza ukawekesha ukalipia kidogo kidogo na baadaye ukapata hiyo simu. Uko tayari kuitumia?
Ndio.
Lakini pia kuna huduma nyingine mpya inaitwa Kasi Internet. Sema Kasi Internet.
Kasi internet.
Hiyo Kasi Internet ni ina kasi kweli. Ili kuipata hiyo huduma hiyo unatakiwa ubonyeze nyota 149 nyota 01 alama ya reli. Ukishabonyeza hapo utajiunga moja kwa moja. Upo tayari kujiunga nao?
Ndio.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Leo umeenda msikitini?
Eh,
Sister, mara nyingi sana wanyie watu ambao mnatoa huduma ya M-Pesa kama wewe hapa. Ni huduma gani ambayo nyingine mbali na M-Pesa watu wanaulizia sana hususan wateja wa Vodacom?
vifurushi vya Vodafasta.
Vodafasta eh? Na huduma nyingine ya kipesa?
Huduma nyingine ya Vodacom? Hapana.
Na ni vocha gani zinatoka zaidi?
Vocha za Vodafasta za kurusha, sema vifurushi ndo watu wanaulizia sana kwa sababu vinasumbua sana.
Changamoto nyingine unaipitia?
Changamoto ni ile kwamba umemtumia mteja pesa kimakosa, alafu ile kuna sehemu ya yani mimi kama wakala nairudisha ile pesa kabla ya kupiga simu kwa wateja, huduma kwa wateja. Sasa pale vile wanachelewa kuturejeshea matokeo. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kule, unapiga simu ile ambayo umekosea, ameshatoa ile hela, kwa hiyo mtu anakuwa ameshakosa pesa yake.
Safari yetu ya Vodacom Kasi Internet of course inaelekea ukingoni, na leo hii kwenye safari yetu tumeona watumiaji wa Vodacom jinsi wanavyoenjoy maisha ya ndani ya mtandao wa Vodacom, kwa sababu tumeona watu wengi wanapenda sana kuenjoy na huduma ya of course ya Super Unit. Tumeona watu wengi sana wanaenjoy na huduma ya Super Unit, wengine wamesifia pia Vodacom Empower, wengine M-Pesa, lakini wengi wamevutiwa na hii issue ya Kasi Internet. Kasi Internet ni huduma kutoka Vodacom ambayo inakupa GB 30, GB 60 mpaka GB 100 kadri unavyotaka matumizi yako. Na hizi GB hazina kikomo. Cha kufanya ni wewe kujiunga tu, piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, jiunge hapo, na ukishajiunga utakwenda kuenjoy Kasi Internet, internet ambayo yenye ukubwa wa 4G itakayokufanya ufurahie mambo yote mtandaoni. Na ndio maana tukasema Vodacom yajayo yanafurahisha.